Omari Seif ni miongoni mwa watoto wa Tabora ambao wanacheza ndani ya kikosi cha Tabora United na ulijiunga na timu tangu msimu uliopita ambao Tabora United wanapanda ligi kuu ukajiunga nao. Mpaka hivi sasa kuna kitu gani ambacho unaweza kusema ume experience kwenye ligi kuu Tanzania bara ikiwa ni msimu wako wa kwanza pia?
Naweza nikasema ni vingi. Ni vingi kwa sababu nakutana na watu tofauti tofauti toka msimu wa mwaka jana. Nazidi kukutana kama msimu wa mwaka jana nilikuwa na mchezaji kama Papi Shishimbi. Sikuwahi kutarajia kama nitakuja kukutana naye, na msimu huu nipo na mastaa ambao waliwahi kuchezea hapa Tanzania kama Makambo na Yacouba Songne. Kwa hiyo yani kuna vitu vingi ambavyo huwa naenda na experience leo mpaka kesho yani.
Nimekubali Omari mjanja mjanja, lakini sio kwenye microphone.
Sahihi, yupo sahihi. Na hapa ndo yani interview yangu ya kwanza leo yani.
Interview yako ya kwanza tangu umeingia kwenye kikosi cha Tabora United.
Hii tuseme ni ya pili. Hii ni ya pili. Ila sio mtaalamu sana kwenye interview.
Watoto wa Tabora ni wasumbufu sana kwenye timu zao za nyumbani za Tabora, inatajwa hivyo. Kwa bahati nzuri umefanikiwa kucheza kwenye timu mbili ambazo ni kubwa kwa upande wa Tabora, Rhino Rangers, lakini pia upande wa Tabora United, na umecheza nao wachezaji ambao ni wazaliwa wa Tabora. Kuna ukweli juu ya hili
Hapana. Kusema kwamba ni wasumbufu? Hapana.
au ninyi ndo mnasumbuliwa na viongozi wa hizi timu?
Siwezi kusema kwamba tunasumbuliwa, ila yani kwa huo usumbufu unaosema wewe kwamba tunasumbua kwenye timu, hamna, sio kweli.
Ninyi ndo wa kwanza kudai posho, mishahara, liche, yani hamna uvumilivu kabisa kwenye mpira, inatajwa hivyo.
Hamna, hiyo haipo hivi kwa sababu gani? Yani unajua siku zote ukiwa nyumbani, yani wewe ndo unatakiwa wao, yani kwanza viongozi wao ndo wanawapa vipaumbele sana wageni kuliko sisi wazawa. Sasa unakuta kuna vitu ambavyo unaweza ukaviongea vinakuwa ni vya kawaida, ila watakavyochukulia sasa viongozi ndo hapo inapokuja kuanzia shida. Ila sio kwamba sisi ndo watu tunaanzisha sijui migomo, hapana.
Kumbe ninyi mna react baada ya kuona ampewi kipaumbele na kipaumbele wanapewa wageni. Kwa hiyo ninyi kuchukulia poa ile na nyinyi mnaamua wanatuchukuliaje?
Ndo iko hivyo, ila sio kwamba tunaanzisha migomo. Kwa sababu hivyo vitu unaweza mkaongea. Ila sasa zile wanavyo react viongozi ndo inakuwa shida hapo.
Lakini hili inakuza ama inadidimiza soka la Tabora kwa kiasi gani? Kwa sababu kuna hoja pia kwamba ili soka la Tabora likue lazima kwanza wahusika wenyewe wawe na vipaumbele, wachezaji lakini pia viongozi wenyewe. Hili tukio hili ama mambo haya ya wachezaji ama kuonyesha hiyo tabia ambayo inatajwa, lakini pia viongozi matukio yao yanawaathiri wachezaji kwa kiasi gani na soka la Tabora kwa ujumla wake?
Mimi niweze kusema kwamba kadri tunavyozidi kwenda mbele kuna vitu vingi ambavyo vinaenda vinabadilika japo kwa uchache. Nikiangalia kwenye mkoa wangu, yani vitu vinaenda vinabadilika polepole. Taratibu taratibu. Kwa hiyo nahisi yani mpaka miaka ijayo hiyo kila kitu kitakuwa sawa.
Kuna wakati mazoezini unamuona mshua pembeni anakufuatilia. Hii inakupa morali au inakutisha? Da, nikifanya hivi baadaye mshua atanipigia simu au tutakutana nyumbani ataniambia.
Zamani ndo ilikuwa hivyo. Zamani ilikuwa mpaka natetemeka kwa sababu ilikuwa ni issue ambayo msho wangu kwanza alikuwa hataki nicheze mpira. Mwanzoni hasa yani kipindi cha nyuma nilikuwa natetemeka, hata alikuwa akija uwanjani yeye mwenyewe nikimuona tu hivi natetemeka, ila sasa hivi yani ni mtu kwanza ambaye kanisupport yani ghafla mimi mwenyewe mpaka nikashangaa. Kwa ughafla sana yani. Kwa hiyo sasa hivi yani na enjoy hata yeye akiwepo. Huwa natamani hata mama awepo uwanjani, ila sema sana ana mambo mengi. Ila na wish kuna siku atakuja. Kitu ambacho alinisurprise mshua ni siku ambayo nimemaliza form 4, wakaniweka kikao. Wakaniweka kikao, mshua na mama, mshua na mama waliniweka kikao.
Hiyo mshua na bi mkubwa au mshua peke yake?
Sasa kipindi cha nyuma mama alikuwa anamsikiliza sana baba, kwamba baba alikuwa anataka mimi nisome kuliko kufanyaje kucheza mpira. Sasa siku ile faza akampa kipaumbele bi mkubwa kwamba wewe mama yake, unamshauri nini mtoto wako?
Zungumza wewe.
Mama yeye kwa kuwa alikuwa kipindi cha nyuma anamsikiliza baba, yeye akawa ameshauri kwamba huyu tunaona aende kufanyaje? Aende kujifunza VETA. Sasa nikaja nikasikilizwa mimi nikamwambia bwana faza, mimi nataka nicheze mpira kwa sasa hivi nimemaliza shule, naomba mniache. Sasa tukamwachia sasa faza ndo a final say. Sasa yeye Kwa mara ya kwanza ndo nikamsikia sasa Faza.
Bwana mwacheni acheze mpira.
Yani kwa mara ya kwanza ndo nikamwambia, akaniambia kabisa kwamba sisi tunakuachia wewe. Na alivyotoa go ahead hiyo, namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo nipo ligi kuu.
Upo ligi kuu.
Ulijisikiaje siku ya kwanza wakati ligi inaanza, mwalimu anakuambia utacheza hapo dhidi ya timu yako ya zamani, unacheza under 20 ndani ya Simba?
Nilijisikia furaha, yani nilijisikia furaha, ndio maana mara ya kwanza nikakwambia vitu vinaenda vinatokea polepole, kwa sababu mimi mwenyewe sikuwahi kuamini kwamba nitatoka Tabora nitaenda moja kwa moja direct kinanili Simba B. Yani sikuwahi kuzania hivyo, ila Mwenyezi Mungu anaenda ananyoosha, nikaenda Simba B.
Tukumbushe historia yako kidogo ya mpira mpaka leo hii.
Historia yangu ya mpira bwana, mimi kwanza nilizaliwa Musoma. Nimezaliwa Musoma, pale kulikuwa kuna timu ya vijana inaitwa Mara Academy. Nikacheza pale, tukaja tukahamishiwa Tabora. Tabora hapa nikanachezea timu ya mtaani tu hapo inaitwa Mwinyi United. Nimecheza cheza mpaka nilipokuja kumaliza shule form 4 ile, nikajiunga na Rhino. Rhino pale nikaa kama team B. Nimecheza cheza sio kwa mafanikio makubwa sana. Nikaondoka, nikaenda Simba B. Simba B nilivyocheza cheza pale, nimecheza kama msimu mmoja. Msimu mmoja nilivyoondoka pale, nikaenda Mwadui. Mwadui nimecheza napo msimu mmoja, nikaondoka, nikaenda African Lyon. Lyon pale sikucheza, nilicheza nusu msimu. Nimecheza nusu msimu nikaondoka. Nilivyoondoka nikarudi nyumbani Tabora hapa. Namshukuru Mwenyezi Mungu nikacheza msimu mmoja napo
Ukiwa na timu gani zamani?
na Rhino. Msimu uliofuata ndo nikajiunga na Tabora United.
Bwana, nisaidie jambo moja. Simu gani ya mchezaji wa Tabora United ukiiona uizingatii sana, afu kuna nyingine ukiiona unaona hii simu ya muhimu sana? Yaani kuna simu gani ukiona hii mieyusho nitaipiga hata baadaye, acha iite, nikimaliza mambo yangu nitapiga hata baadaye.
Nikipigiwa
Ndani ya kikosi cha Tabora United. Alafu kuna nyingine ukiiona unajua kabisa hapa hii ya muhimu hii.
ya makalani.
Mieyusho.
Simu ya makalani ni ya Yusho. Ukipigiwa simu ya makalani bwana, inabidi kwanza kama una mambo yako fanya, ukimaliza utamrudia.
Alafu ya nani ambayo unajua kabisa hii naizingatia sana hii?
Siseme. Siseme.
Abdalla Seseme. Wakati Seseme watu wengi wanamuona pia kama mieyusho.
Sio ya Yusho. Yule naye ni mjanja mjanja. Sio yule mtoto wa mjini yule. Mjanja.
Bwana, shukrani sana.
Haya, haina shida.